Eh.
Yaani Simba kucheza mpira mzuri tuliouona huu dhidi ya Wydad, dhidi ya Mamelodi katika mchezo wa finali, sio
Mm.
Big no.
kweli.
Big no.
Hawajacheza vizuri.
Wa kiongozi wa Simba Aden Rage akisema kwamba Simba kutokana na logo kutumika pale kuna maokoto yenu dunia karibu milioni 100 pale. Kienda katika utaratibu wa sheria basi mnaokota dunia.
Mm.
Lakini nikaona baadaye malumbano kwa makubwa sana na wakasema kwamba bwana ile si sawa, na hilo likawa limeibua maswali mengi sana kuhusiana kwamba kwani kiongozi wakati anazungumza hakuyajua au ndio ile miemko inazidi kuendelea?
Unajua katika hii mambo ya haki miliki kuna kitu kinaitwa haki ya fair use. Kama unatoa taarifa, unatoa habari au unatoa fact, nini sheria ya haki miliki huwa haikukuti.
Yeah.
Kama unatoa taarifa, fact ama una hiyo sheria haikukuti.
Yeah.
Yanga kuweka bango lenye matokeo 5-0, ile ni taarifa, sio biashara, sio tangazo la biashara lile. Ile ni taarifa. Wameiweka wapi? Wao wameamua waweke pale.
Kiongozi yeye alikuwa hatambui hivyo.
Sijajua.
Ah, okay.
Kwa hiyo unajua kila mtu amezungumza mengi, sio yeye pekee, watu wengi wamezungumza mengi, wanasheria, kila mtu kazungumza lake. Unajua mimi binafsi sija deep sana katika sheria. Lakini kuna baadhi ya wanasheria wamesema kuna fair use ya haki miliki yako Jose. Kwa mfano mimi nakudai Jose, nimekubandika wewe huyu namdai, nimetumia picha yako, huwezi kwenda kunishtaki eti ukatumia picha bila ridhaa yangu. Kama naweka tangazo biashara au nini, nimeweka picha yako, nenda kwenda kunidai. Umeelewa kusema hivyo?
Sawa sawa, hapo nimekuelewa.
Umenielewa eh? Yaani ile fair use ipo.
Nimekuelewa ya.
Ndio maana sisi kwenye taarifa zetu za habari tunatumia malogo ya watu ya nini, hatuoni watu wanaokuja kudai kwa sababu sio biashara, ni taarifa. Lakini pia katika magazeti, ukisoma katika gazeti katika back page huko tuna logo ya Simba, logo ya Yanga, Maji Maji.
Na logo zetu pia zipo kwao sasa.
Zipo, lakini wala huoni watu kwa sababu ile ni taarifa. Lakini ukitumia in term of biashara, hiyo ndio watu wanataka wakae mezani, mweke compensation, mlipane.
Mwelewane.
Lakini sio kwa taarifa, kwa sababu hiyo ukisema hivyo vitu vingi visingeweza kwenda duniani kwa sababu ya kuogopa ile haki miliki.
Sawa sawa.
Bado hawajasema, wanasema.
Nikushukuru sana.
Wanasema bado hawajasema. Wanasema labda wangetudai Azam. Mwanasheria nilomsikia asubuhi kwenye Power Breakfast.
Ya mwingine anasema hivyo Azam, kwa sababu Azam wale ndio wamenunua ile haki miliki
Ehe.
Haki.
na ile kwa mfano ukienda pale, ukija hapa Morocco wameweka yale magoli yale matano.
Labda wange.
Yeah.
Clip ile imerushwa na Azam. Wenye haki miliki ile ni ya Azam. Ndio ni haki miliki. Kama Yanga ama timu yote itaka kutumia, lazima waombe aidha kwa bodi ya ligi ama Azam.
No.
Waiombe, wanaruhusiwa. Kwa hiyo wao ndio kwa sababu wao wote vilabu vyote vya ligi kuu vimeuza ile haki kwa Azam.